CRS. CRS mmekuwa wadau muhimu na wadau wa karibu wa serikali kupitia RUWASA. Mmekuwa wadau wetu wa muhimu na wadau wa karibu sana. Sio katika miradi ya maji peke yake, ni pamoja na miradi mingine ikiwemo miradi ya elimu. Lakini yote haya ni mtazamo mpana wa jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoweza kuunganisha sekta binafsi, mashirika pamoja na serikali kufanya kazi pamoja. Sisi peke yetu hatuwezi. Hatuwezi. Kuna mahali ambapo tunahitaji pia twende pamoja, mwisho wa siku tukawatumikie wananchi. Kweli mimi nawapongeza kwa hilo. Ni kweli kuna baadhi ya maeneo kunakuwa na changamoto ya miradi, lakini mimi naamini kwa maelezo haya tutaona hata jinsi ambavyo mtakwenda spidi kuchimba mtaro wa kuja kuunganisha maji kutoka kwenye chanzo hadi kuja kwenye tenki. Mimi niwahamasishe na kuwahakikishia kwamba mradi huu ni mali yenu ninyi wenyewe wana Kasanga. Ndio maana ukaundiwa chombo ili uwe ni mradi wenu wenyewe. Fedha zinazopatikana ni za kwenu ninyi wenyewe. Sisi kazi yetu ni kujenga mazingira. Umeme mmepata, maji mnakuja kupata, barabara nimepita. Barabara iko vizuri kabisa. Kuna changamoto ya barabara? Iko vizuri. Ehe. Sasa niwaombe kwenye ujenzi wa nyumba sasa. Twende tukajenge nyumba bora. Najua zipo, lakini tuhamasishane watu waendelee kujenga nyumba bora. Lakini nyumba bora kuna kipengele kingine kimoja tu kwenye nyumba ambacho mpaka sasa hivi bado tunapambana kujenga vyoo. Ujenzi wa nini? Wa vyoo. Twende tukajenge vyoo, lakini sio vyoo tu. Vyoo bora, sio bora vyoo. Nimetanguliza neno vyoo alafu kamalizia bora. Sijaanza bora. Tukajenge vyoo bora na sio bora vyoo. Ili yote haya ni sehemu ya mnyororo mzima wa maendeleo kwenye kijiji chetu cha Kasanga. Na mimi nadhani mkurugenzi nitamwambia haya maji yanakuja kuingia kwenye zahanati, lakini anakwenda mpaka shuleni. Tuhakikishe kwamba miundombinu yote ya zahanati, miundombinu ya shule. Niwashukuru ninyi mmeshaanza sehemu yenu ya ujenzi wa vyoo shuleni CRS, niwashukuru. Lakini yote haya maanake maelekezo ya serikali, tunapopeleka umeme, tunapopeleka maji mahala, tunahakikisha kwamba taasisi zote za serikali zilizoko kwenye eneo hilo zinapata huduma ya maji na zinapata huduma ya umeme, kwa sababu ndizo zinazotumika kuhudumia wananchi, ili mwisho wa siku wananchi waweze kupata hiyo huduma.
Hapa kuna shule kama ulivyosema, pia palikuwa na zahanati. Nakumbuka kipindi cha ujenzi walikuwa wanapata adha kubwa ya upatikanaji wa maji. Labda nimwombe tu nitoe rai kwa Mheshimiwa Diwani awahamasishe wananchi, hasa wanapokuwa wameletewa maji. Kwa bahati mbaya sana watu wanakuwa wanajua maji yanakuwa yanakuja ni ya bure. Kwa wajua kwamba kuna uendeshaji wake, aanze kuandaa mapema kwamba lazima kutakuwepo na uchangiaji.
Shukrani yangu kubwa ni kuweza kutubarikia mradi huu ambao kimsingi utaenda kutatua changamoto ya maji kwenye kijiji changu cha Soweto, lakini pia utakuwa umepunguza zile asilimia za kata nzima ambayo ilikuwa inatakiwa, ilikuwa ni changamoto zaidi. Lakini nikiona tu kijiji kimoja kimeshapunguziwa changamoto ya maji, manake hatua itakayofuata ni kijiji kinachofuata. Kipekee mkuu wa wilaya unipelekee salamu zangu kwa Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuona hili kumtua mama ndoo kichwani. Naamini kwa mradi huu utakuwa ni mwarobaini wa kuweza kutatua changamoto ya maji kwenye kata yetu, pia kwenye kijiji cha Soweto.